Karibuni SIDO Morogoro. Ofisi za SIDO Morogoro ziko maeneo ya Kionda, kata ya Mbuyuni. Tuko pembeni mwa barabara ya Dodoma kama kilomita 100 hivi kutoka barabara kuu kuingia ofisi za SIDO. Lakini pia Morogoro tuna fursa mbalimbali za kimkoa, lakini pia za kisido. Kuna fursa ambazo zipo, tuko karibu na stendi kuu ya mabasi yaendayo mikoa mbalimbali kama Iringa, Dodoma na kadhalika. Lakini pia tuna fursa ya stendi ya treni ya mwendokasi ambayo inaunganisha kati ya Morogoro na Dodoma. Kwa hiyo kuna fursa mbalimbali zinazoweza kuwasaidia pia wasafiri wasipate shida kama hoteli na mbuga za wanyama kwa ajili ya mambo ya utalii. Kwa hiyo tunawakaribisha wakati wanafanya safari zao, wanaweza wakaja hapa wakapumzika kidogo, wakaenda kutembelea mbuga za wanyama. Kuna vivutio mbalimbali, lakini pia kuna maeneo mengine tofauti na utalii. SIDO ni kama ilivyo kawaida kwamba imeundwa kwa mujibu wa taratibu za sheria za Bunge mwaka 73 kwenye kisheria mwaka sheria namba 28. Tunatoa huduma mbalimbali za kisido in general kama mafunzo, huduma za mikopo kwa wajasiriamali, lakini pia maonyesho, mambo ya kwa kupitia masoko, kwa maana ya masoko kwa kupitia njia za maonyesho na mafunzo mbalimbali, pia kuunganisha wajasiriamali wa aina mbalimbali kutoka kwenye magrupu ambao sisi tuna kwenye poto zetu ili kuweza kutangaza huduma za mbalimbali wanazozalisha wajasiriamali wetu. Lakini pia tunatoa huduma ya mashine kwa maana ya teknolojia mbalimbali, mashine za aina mbalimbali kwa ajili ya kurahisisha kazi za kuzalisha uchumi. Lakini pia kwa maana ya Morogoro tuna fursa za maeneo ya wazi ya kupanga, lakini majengo ambapo miundombinu yetu iko vizuri kwa upande wa barabara zimechongwa, maji yapo ya kutosha, na pia ni hivi karibuni tu tutasambaza nguzo za umeme kuzunguka eneo letu la SIDO ili kusudi wapangaji wa moja moja waweze kupanga. Katika miongoni mwa ofisi za SIDO zilizopata fursa kubwa na Morogoro tupo kwa maana ya kituo cha usindikaji wa vyakula. Morogoro tuna kituo kizuri cha usindikaji wa vyakula kwa maana ya kuchakata mazao baada ya kuvunwa kama mboga mboga, lakini pia ili waweze kutumika kwa muda mrefu. Kwa hiyo sisi tuna fursa hiyo. Pia tuna fursa hiyo inatusaidia pia kuweza kuincubate wale wajasiriamali ambao tunawafundisha tuweze kukaa nao hapa ili waweze kusimamia vizuri biashara zao na hatimaye wakitoka hapa waweze kwenda kuingiza kwenye mifumo yao ya kwenye viwanda vyao na kuboresha zaidi. Katika fursa ya mikopo pia tuna mikopo ya aina kama SIDO wenyewe tuna mikopo ya aina mbili ambao ni NEDF na RRF kwa ajili ya wajasiriamali wetu wadogo, wazalishaji pia wachuuzi. Tuna hii huduma tunaitoa kwa wajasiriamali wa mkoa mzima katika wilaya zote. Lakini pia tuna mikopo mingine ya mikubwa kwa ajili ya kuwaunganisha wajasiriamali wetu ambao wanahitajia mikopo mikubwa ambapo sisi SIDO hatuwezi kuimudu, ya kuanzia milioni 5 mpaka milioni 50. Lakini pia ambayo inaitwa CGS. Lakini pia tuna mikopo ya Samvi ambayo pia tunaunganisha wajasiriamali wetu ambao wanahitajia mikopo mikubwa zaidi kwa ajili ya viwanda, uchakataji wa mazao, lakini wakati huo huo kwenye uzalishaji pia kuhifadhi nafaka. Hiyo nayo tunaifanya kwa upande wa mikopo. Yote kwa yote nisisitize kwamba kitu ambacho tunataka sasa hivi kukisimenti kwa hali ya juu ni masuala ya matangazo kwa ajili ya kituo pia cha mafunzo ya cherehani.
Tuna kituo hapa ambacho tunaendesha mafunzo ya cherehani ya wanafunzi ambao wamemaliza shule aidha darasa la 7, form 4 na watu wazima ambao wanahitajia kuendeleza kupata ujuzi wa kushona na kuandaa mitindo mbalimbali ya nguo. Lakini pia kwa upande wa maeneo yetu ya wazi, tulikuwa tuna waasa wajasiriamali wetu ambao wanazalisha bidhaa zao ovyo mitaani, kwa maana ya maeneo ambayo hayako rasmi. Tulikuwa tuna washauri kwamba waje hapa SIDO Morogoro watumie hii fursa tuliyokuwa nayo ya kupanga maeneo ya wazi ili waondokane na adha mbalimbali za kukaa maeneo ambayo sio rasmi, lakini pia itatusaidia sisi kuweza kuwafundisha wakiwa pamoja na kuwapa fursa zingine ambazo zinaweza zikatokea kwa kupitia mitandao yetu ya KISIDO. Lakini pia tunafanya shughuli za kuwasaidia wajasiriamali wetu kurasimisha biashara zao kwa maana ya kuziweka ziwe fomo, kuanzia upande wa urasimishaji wa biashara hadi kufikia upande wa usajili kupata nembo za TBS ili bidhaa zao ziweze kutambulika na kufanya biashara kubwa zaidi. Karibuni sana SIDO Morogoro ili mjionee, lakini mjipatie pia hizi huduma mbalimbali tunazozitoa hapa SIDO Morogoro, ambapo tunakuwa tuko wazi siku za kazi masaa yote yanayohitajika kuwa ofisini, kwa maana kuanzia saa 2 mpaka saa 10:30. Lakini sisi pia tunatoa huduma pia kwa njia mbalimbali hata siku ambazo sio za kazi. Lakini tulikuwa very interested kuona SIDO Morogoro inapata watu wa kuweza kushirikiana nao kuendeleza mazingira ya mtaa viwanda, lakini pia kwa wajasiriamali wetu wawe kwa hapa karibu ili tuweze kuwahudumia kwa ukaribu zaidi, waweze kuzitumia hizi fursa zilizokuwepo ili tuweze kuwahudumia kwa ukaribu zaidi. Na pia kama nilivyoelezea swala la mikopo, tunawakaribisha pia wajasiriamali ambao wanakimbilia kwenda kukopa kwenye hawa makausha damu, waache waje, kwa sababu kuna fursa ya serikali iko hapa na ni ya miaka mingi, waje wapate mikopo, wafanye biashara zao na waweze kurejesha kwa wakati. Asanteni sana.